Shaka na wanahabari wetu wanazidi kufuatilia ili kutaka kutegua kitendawili cha kutoweka kwake Mwabili Mwagodi. Lakini tukisonga mbele ni kwamba waziri wa hazina ya kitaifa John Mbadi ametetea msimamo wa serikali kuhusu kupunguzwa kwa mgao wa elimu ya bure, huku sasa akitaka kuchanganywa kwa miradi yote inayofadhili elimu nchini.
Na Mbadi akitaka pesa zinazotolewa na CDF, NGAAF na hata ufadhili wa kaunti kujumlishwa pamoja ili kukidhi mahitaji ya elimu ya msingi.
Namna kama Melita Ole Tenges anavyoarifu, Mbadi ameshikilia kuwa serikali haina pesa zaidi.
Mjadala kuhusu ruzuku ya elimu umechacha huku wazazi wakielezea hofu yao kuhusu mzigo wa karo kufuatia kupunguzwa kwa ruzuku. Waziri wa Hazina Kuu ya Kitaifa John Mbadi akisema kuna changamoto kubwa ya bajeti inayozuia utekelezaji kamili wa mgao wa shilingi 22,244.
To give or allocate every student 22,000 shillings. It has never happened. The government has always been having debts. That is why you hear principal saying we have not received full capitation.
Mbadi sasa anasema ili kutimiza kiwango kamili cha ruzuku, suluhisho tu ni kuunganisha fedha zote za elimu ikiwemo NGCDF, NGAAF na mifuko ya elimu ya kaunti katika hazina kuu ili kusambazwa kwa usawa.
One of the solutions, get the bursary money, mop it up from NGAAF, from NGCDF, from county bursary if they want to negotiate with us. We put it in one basket and give it to all children in Kenya.
Naibu Rais Kithure Kindiki naye akitetea msimamo wa serikali akisema sera ya elimu ya bure haijabadilishwa na kuwa serikali itaendeleza jitihada zilizowekwa na marais wa zamani.
Na hatuwezi kukubali ati turudi nyuma mambo ya elimu ya msingi, mambo ya elimu katika sekondari itaendelea kuwa vile ilikuwa, na tutaiendelea hata kuiboresha hata zaidi.
Hata hivyo, viongozi wa upinzani wanatilia shaka matumizi ya fedha hizo za ruzuku, wakidai kuwa pesa nyingi hupotea kupitia shule hewa na miradi ambayo sio ya msingi.
What are you doing, Mr. President? Killing the future of this country. And you are saying no money to schools, but you have money for housing fund. No money to schools, and you are saying you have money to build a church in State House.
Ruto sasa amefika kwa chakula ya watoto, anataka kukula mpaka chakula ya watoto. Tutaweka watoto wa shule wafanye maandamano, wakuwe mbele, tuende State House, tutoe katika State House.
Waziri wa Elimu Migos Ogamba kupitia taarifa amesema wizara yake inaendelea na mashauriano na wabunge ili kupata fedha za kutosha kufanikisha mpango wa elimu ya bure. Melita Ole Tenges, Runinga ya Citizen.